Piga, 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 piga ende. Shabare shebaya, shabare shebaya. Holy Ghost. Nani huyu?
Mary, Mary, baba yake na Mary, baba yake na Mary.
Nani? Yeah? Eh? Wamesemaje?
Huyu hata hubiri na hata kana mke, hata kana mke analalanga na wanawake usiku, wamemtumia analanga na
Mmeweka nini hapa? Mmeweka nini hapa? Mmeweka nini? Eh. Huyu. Huyu. Eh.
akiona bibi yake anaona kitu mbaya, wamemrushia hizo vitu.
Huyu. Mko wangapi?
Akienda tuko 20, tuko 20, tuko 20.
20. Eh. Mmeshika watu? Mnashika?
Wameshika pesa.
Mnamtumia? Mnashikaje pesa?
Wameshikia pesa, wanaweka pesa sehemu zao za siri.
Mnashika pesa vipi? Eh? Eh?
Wanashika. Huyu ni pastor.
Sehemu ya siri, sehemu ya siri, sehemu ya pili ya siri.
Alafu akamletea.
Haya, chukua mizigo yako. Piga nduru uende. Piga nduru uende. 2 3. Kuja wewe mwanaume. Ukiona kiatu moja ni roho ya kifo. Umetoka wapi?
Mimi ni pastor wa Kawangware.
Wa wapi?
Umai niombee mke wangu hapa, ako hapa, anakujanga hapa.
Mke wako yuko wapi? Eh. Mke wake yuko wapi? Ehe, shida yako ni nini?
Shida yangu ni huduma, ilikuwa na watu 300. Hiyo huduma ikaenda hivyo, ikaenda hivyo mpaka ikakuja kukua hiyo dormant, hata nini haifanyiki kwa huduma. Alafu roho yangu inafikanga mahali nikiona mama simtaki kabisa. Alafu kuna kitu kenye kwa miaka 4. Hiyo kitu nilikuwa nakaa nayo tu, hata nafanya huduma lakini niko na hiyo kitu. Sasa nilikuwa nalala na mwanamke kwa kitanda, najikuta asubuhi nimejichafua. Sasa hiyo kitu ndio nilikuja nikaambia mke wangu juzi tu, ni for 4 good years. Na hapo mwanzo kuna mwanamke alikuja kwa huduma yangu.
Nani?
Kuna mwanamke alikuja. Wakati alikuja hata sikuwahi ambia mama. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Mary. Huyo mwanamke aliweka pesa kwa simu zake za siri. Wakati zilikuwa 12,000. Wakati alinipatia hiyo pesa akaniambia kama hutanioa niwe mke wa pili, huduma itasimama na hutakaa na mke.
Aliweka pesa ukiona ama alikwambia?
Aliniambia kama ameshaziweka na akaniletea.
Ushachukua pesa
Nimeshachukua, akakaa siku 2.
akakwambia.
Akanipigia simu. Akaniambia kwamba hiyo pesa umeichukua, kama hutanioa niwe mke wa pili, huduma haitasimama na hata hivyo hutawahi kaa na mke.
Hao wanawake unalala nao?
Silali nao physical, ni kwa kitanda. Hata tunaweza kaa na mama kwa nyumba hata miezi 2. Halafu baadaye ugonjwa ikaingia kwa nyumba wa UTI. Hiyo ugonjwa nimetibu, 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 nimetibu. Pesa zikaishia hospitali. Roho ya madeni ikaingia. Unaenda unakopa pande hii, unaweka side hii. Mama akawa anataka kwenda operation. Naye nikamtuma hapa, nikamwambia enda. Kuna kijana mmoja anaitwa Mbogwa na kuna pastor mmoja hapa hata anakujanga kwangu. Sasa mimi nikamwambia sasa hii nimeshindwa. Naye baba yangu mzazi akaniambia we unaokota okota wanawake kwa kule, hiyo kanisa yenye unafungua hiyo, hapa kuna dini. Hapa si hiyo dini yenye unafungua watu. Na apostle, kusema kweli, nimefungua watu wengi sana. Nimeombea watu wakipona. Lakini baba aliniambia mimi mwenyewe, akaniambia hiyo dini yako ya kusema ati unafanyia watu deliverance hiyo si hapa na nitaona.
Nasema unafanya huduma na usiku unalala na mwanamke wa kiroho 4 years.
Exactly. 4 years.
Na hukumwambia huyu.
Na sikuwahi mwambia. Nilikuwa nafikiria ya kwamba, kwa sababu nilikuwa nafikiria vijana wakifika wamebale wanaendanga adolescence. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni hiyo kitu. Sasa wakati nimekuja nikajiita kama mkutano, nikasema this is not na Bwana Yesu mwana wa Mungu, niokoe, uniweke huru.
Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, uniweke uhuru. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala. Lala. Shh. Toka kwenye hiyo kamzunguko. Toka.
Chukueni mizigo. Enda. Enda kuzimu. Toka kwa pastor. Pokea mamlaka ushinde. In Jesus name. Wake up. Kaa hapo kwanza.